Lakini tukiingia katika kupenda asiyestahili kupendwa, unashindwa kupenda. Lakini Mungu upendo wake unaenda kupenda asiyepaswa kupendwa. Yohana 3 mstari wa 16, maandiko yanasema Mungu akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie Baada Mungu akupenda ulimwengu, Mungu akatoa mtoto wake ili akapende wachawi wasiostahili kupendwa, akapende watu wa dunia ambao wanaabudu shetani, akapende wafuga majini, akapende waganga, watu ambao walikuwa ni waovu. Kwa hivyo upendo wa agape ni upendo ambao unavuka mipaka ya upendo wa kawaida. Ndiposa unapata katika Biblia Mungu anasema pendeni adui, kwa sababu upendo wa agape unalenga kupenda adui, maana ni upendo unavuka mipaka ya kawaida. Hivyo huu upendo wa agape ambao ndio upendo wa Mungu wa kweli, ndio Bwana anataka tuwe nao, ndio Wakristo wanapaswa kubeba. Upesi kubeba upendo wa kawaida, maana upendo wa kawaida, tofauti ya upendo wa agape na upendo wa kawaida, upendo wa kawaida unafanya kitu kinaitwa uchaguzi. Nampenda kwa sababu nikiwa na shida ananisaidia. Nampenda kwa sababu ni ndugu yangu. Nampenda kwa sababu ni mayanti. Upendo wa agape haupendi watu kwa kuweka mipaka. Upendo wa agape unapenda watu kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe upaswi, mimi na wewe hatupaswi kuwa tunabeba upendo wa kawaida. Unapaswa kubeba upendo kama Mungu, upendo wa kupenda adui yako, upendo wa kutakia maadui mema. Maana upendo wa agape ni upendo ambao unavuka mipaka. Haumpendi mtu kwa sababu ni rafiki yako, unapenda hata yule ambaye si rafiki. Maana Mungu hapendi watu kwa sababu wanamwabudu, anapenda mpaka wafuga majini. Anawapenda na ndiposa wanaishi, anawapenda ndiposa mvua ikinyesha hainyeshi kwa pasta na isinyeshe kwa mganga, kwa sababu upendo wa agape unalenga kupenda wasiostahili. Na sisi lazima tuingie katika line ya kupenda wasiostahili kupendwa, kupenda hata mtu hata kama ni mlevi vile alivyo, kupenda mtu hata kama huyu mtu anafanya nini, hata kama mtu katika dhambi. Maana upendo wa agape ni kupenda wenye dhambi ili wabadilike, maana tutakapowachukia hawataokoka, na Mungu angetuchukia tusingeokoka. Kwa hivyo unampenda mtu na tabia yake alivyo. Usiseme huyu ako na tabia hii sitawahi mpenda tena. Unampenda kwa sababu ndani ya upendo ndio kuna kubadilishwa, ndani ya upendo ndio kuna kurejeshwa katika ufalme. Na ndiposa nafundisha upendo wa agape. Upendo wa kawaida nimeachana nao. Sifundishi habari ya upendo wa kawaida. Juu nimejua upendo wa kawaida unapenda kwa sababu ni rafiki. Unamsaidia kwa sababu na wewe ukipata shida atakusaidia. Upendo wa agape unaenda kusaidia mwenye hatawahi kusaidia hata siku moja. Upendo wa agape unavuka mipaka, kuinua mwenye hatawahi kukuinua. Lakini tukiingia katika upendo wa kawaida, utamtolea kwa sababu na yeye atakutolea ukipata shida. Utamsaidia kwa sababu wakati na utapata shida atakusaidia. Upendo wa agape unainua mtu ambaye hakuna siku moja atakusaidia. Huo ndio upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.